Wa kata niwaambie, agenda namba moja katika halmashauri ya Chalinze ni mapato, lakini wako baadhi ya watendaji hamtimizi wajibu wenu. Tutapita huko tukiona kwamba mtendaji huwajibiki katika makusanyo, utatupisha. Na kama mmekuja wawakilishi, wapeni taarifa wenu watendaji wa kata na wa vijiji. Leo huwezi kupimwa kuwa mtendaji kama leo huwezi kuisaidia serikali yako. Na huko huko ubabaishaji wa kutisha. Tulifanya ziara, tuliyaona hayo. Matarafa tusaidieni. Kwa kweli kipimo cha kwanza cha mtumishi wa umma ni mapato, makusanyo ya halmashauri. Dhamira yetu ni kuona kwamba halmashauri ya Chalinze tunakwenda kukusanya bilioni 1 milioni 500 kwa mwezi, na lengo hilo tutafika iwapo tutafanya kazi kama timu. Lakini wako watu huko leo hawafanyi chochote, ni lazima mkurugenzi mwenyewe labda aende au mwenyekiti. Serikali ina mtandao mkubwa.
Upungufu wa pembejeo za madawa ya kuogeshea mifugo pamoja na pembejeo za kilimo. Hivi sasa wakulima wanapata shida sana kwa sababu tumevamiwa na viwavi jeshi, na kwa kweli kama hali itaendelea hivi tutarajie njaa. Changamoto ya tano, kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vya Ubena. Mpango uliokuwepo haujasajiliwa, lakini hata hivyo umepitwa na wakati wake.
Ya kwanza, ukosefu wa gari la kuzolea taka. Mbili, ukosefu wa wataalamu wa mifugo kwenye vitongoji. Tatu, ukosefu wa fedha za kuwalipa vibarua kufanya usafi na kusafisha mifereji. Nne, eneo finyu la kupaki magari kwa ajili ya kukaguliwa kwenye kizuia cha Bwilingu. Tano, tembo kuendelea kuharibu mazao ya wakulima kwenye vitongoji vya Matuli, Mdaula, Chahua na Msolwa. Sita, kitongoji cha Mtambani hakijafikiwa na huduma ya maji na umeme.